Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, napenda watu, ni pendo, napenda watu, Mungu ni pendo, anipenda.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mimi huwa najiuliza, nasema kama asingekuwa Mungu sijui wengine tungekuwa tunajieleza kwa nani ili atusikilize. Kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa ni watu wa kulia sana. Kila wakati wewe unaliaga tu, muda mwingi unalia tu. Zingine sio sababu zinazoeleka, ila ni kulia tu mfululizo, kulingana na kwamba uchungu umekuwa mwingi ndani ya moyo. Lakini kwa huyu Mungu ambaye tumemletea ile uchungu wetu, tumemtulia yeye, ndio furaha ambayo mnaiona kwenye maisha yetu. Kiujumla sisi hatukuwa na furaha kabisa. Binafsi sikuwa na furaha kabisa toka mdogo mpaka nakuwa mtu mzima, sikuwahi kuwa na furaha kwenye maisha. Mamangu alifariki ananitesa, lakini kiujumla baada ya kumjua Mungu ndio nikaja kujua kwamba hapana, sio kwamba kila mtu asikuonye ashinde kukuonya. Akati hata mamako angekuwepo angekuwa na kuonya hata zaidi ya huyu. Lakini kulingana na kwamba nilikuwa nahisi hivyo, nilichokuja kujua baadaye, baada ya kuwa mtu mzima, nilikuja kujua kwamba hivi huzuni nyingi inatokana na maisha ya dhambi. Kwa sababu wakati niko mdogo nilikuwa nahisi ninahuzunika kulingana kwamba nasema sina baba, sina. Lakini baada ya akili kuingia kuwa mtu mzima, nilipoanza kujua mema na mabaya, nilikuja kujua kwamba yanayonitesa zaidi ni yale mabaya ambayo ninayo kwenye ufahamu wangu. Kwa sababu ninavyosema nilikuwa nina fikra mbaya, usije ukasema labda alikuwa na fikra mbaya sio ni za uchawi. Hapana. Kuna fikra mbaya ambayo inawatesa watu wengi sana. Hiyo fikra ni fikra ya uzinzi, inayohusiana na uzinzi. Kwa sababu mimi katika kuishi kwangu nilivyokuwa, nikaanza kuhisi labda huenda labda nikitafuta mwanaume huenda ndo atanisaidia, yaani atanifanya nijisikie vizuri. Kwa muda mwingi unakuta ufahamu wangu umeelekeza huko kwamba labda ningeolewa na mwanaume wa sura hii. Kwa akili yangu imebaki huko inawaza kwamba labda awe hivi ndo atakaye akinioa huenda nitajisikia vizuri. Lakini sikuweza kujisikia vizuri. Ni baada ya wokovu ndipo nilipoweza kujisikia vizuri. Wokovu ulipoingia kwangu ndipo nilipoweza kujisikia vizuri. Lakini haukuwa tu wokovu pekee yake kwamba ulishuka tu kaniingia, hapana. Ni wokovu ambao ni wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye alitaka nifuate maelekezo. Nakumbuka kabisa kwa mara ya kwanza, kwa sababu mimi ninapoingia kwenye wokovu nilikuwa nimeingia kati tayari nina mtu ambaye namuita ni boyfriend. Lakini alikuwa amezungumza kitu kimoja, alikuwa amesoma kile kitabu cha Mtumishi Mwaminifu ambapo alikuwa anazungumzia kwamba hivi kuna mtu mmoja ambaye aliamua kumwacha mchumba wake kwa ajili ya ukomunisti. Akasema inakuwaje je kwa sisi ambao kwa Mungu ambaye ametufanya tuwe hai sio zaidi? Nikaona kama kabisa inawezekana kabisa kwamba sisi Mungu aliyetufanya tuwe hai ni zaidi sana kuachana na vitu vya dunia kumfuata yeye. Na ni kweli nilivyoingia kwenye wokovu ndipo nilipoona utulivu wa moyo wangu.